Mtakatifu anapodondoka katika dhambi, yapo madhara. Lakini kabla ya anguko kuna watu Mungu huwaweka mbele yake ili kumwonya na kumwombea. Mungu ni wa haki na hukumu yake ni kwa pande zote mbili. Upande wa kwanza ni kwa wale watu waliowekwa mbele yake, upande wa pili ni muhusika mwenyewe. Kila upande unatakiwa uonyeshe bidii katika kuyafuata maagizo ya Mungu. Lakini kibaya zaidi, linapotokea anguko, wengi wanaangalia upande mmoja. Ni makosa makubwa sana na mtego kwa wengi. Baadhi ya watu ambao Mungu huwaweka mbele ya muhusika kwa ajili ya kuonya na kumwombea, kuna mchungaji, kuna manabii, kuna waombaji, washirika au waumini. Sasa hawa watu wanatakiwa waonyeshe bidii katika kile ambacho Mungu anawaagiza. Hiyo siku utaulizwa, mchungaji, chakula ulichomlisha huyo kondoo kilikuwa kina uzima? Yamkini hekima ilipunguka. Unafahamu changamoto anazopitia kila mshirika wako? Sababu kama hizi zisipoangaliwa kwa umakini, inakuwa ni chanzo cha kondoo kuanguka. Manabii kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ezekieli sura ya 33 mstari wa 8, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana linasema, nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Hilo ndilo neno la Bwana. Jichunguze hapo ulipo, ni wangapi ulipewa jumbe zao, maonyo yao ukawapelekee, lakini ukupeleka, na mpaka sasa wamedondoka katika dhambi. Tambua wewe ni chanzo cha wao kudondoka, kuanguka, kudondoka katika uovu. Kwa hiyo damu yao itadaiwa mikononi mwako. Hakikisha ujumbe ulioupokea umetoka kwa Roho Mtakatifu. Hilo ni la muhimu sana. Waombaji kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 16, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana linasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua; hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Hilo ndilo neno la Bwana. Sasa ukiacha kama ilivyoandikwa kwenye maandiko, wazee wa kanisa, sisi sote wana wa Mungu tumeitwa, tunatakiwa tuombe bila kukoma, ni waombaji. Sasa nakuta mtu anakushirikisha tatizo lake na Roho Mtakatifu amekudirect kwake, lakini wewe utaanza kumwambia maneno mengi, kumwombea humuombei, hapo inakuwa hujasimama katika nafasi yako kwa bidii. Sasa hayo ni machukizo mbele za Bwana. Na kama ni wazee wa kanisa, kama maandiko inavyosema, huyu mtu apate kuombewa na kisha hatua inayofuata ndipo kupakwa mafuta, lakini unakuta inakuwaga ni vinginevyo. Unakuta anaanza kupakwa mafuta kabla hata ya kuombewa. Unakuta huyu mtu mpaka hawezi, kuna giza ndani yake. Sasa lile giza linatakiwa liondolewe kwa maombi. Hili neno ambao ndio haya mafuta anapoenda kupakwa, anapoenda kupewa hili neno lifanye kazi ndani yake. Pasipo hivyo tutakuwa tupo kinyume na maandiko. Haleluya. Sasa unakuta yamkini wazee wa kanisa kuna watu walikuja wakawaita, lakini mkafanya vinginevyo na ikasababisha hata lile neno mlompa halikufanya kazi vizuri. Kwa sababu gani? Maandiko ya kufatwa na ikasababisha huyu mtu kudondoka. Haleluya. Lakini kitu cha msingi sana hapa kwa wana maombi ni bidii. Wana maombi tumeacha kufanya bidii katika maombi. Tunaomba juu juu tu, hasa tunaangalia matakwa yetu, hatuombei wengine kwa mzigo, na hii imesababisha wengi kuanguka katika dhambi. Mungu anataka tusimame katika nafasi zetu kwa bidii, haijalishi tuombe masaa marefu tukijua kabisa lile tatizo la mwenzetu ni kama la kwetu. Haleluya. Washirika au waumini kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 2, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana linasema, mchukuliane mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo. Hilo ndilo neno la Bwana. Sasa upendo umepungua kati yetu, hatuchukuliani mizigo, na ndiyo maana imekuwa ngumu kuishi utakatifu.
Kama tulivyoona hapo ni kundi la watu, kuna makundi ya watu mpaka mtu anapodondoka kuna watu ambao nao wataletwa kwenye hukumu, wataulizwa walisimama katika nafasi zao. Lakini imekuwa tofauti na hiki kipindi. Mtu anapodondoka, anaporudi nyuma, tunanyoosha vidole kusema kwa nini umedondoka, kwa nini umefanya hivi, ulikuwa unatuhubiria kweli, kwa nini umerudia matapishi? Tunamhukumu ule bila kujua, na sisi ndio tutaitwa wa kwanza tuliokuwa mbele, tutaulizwa, wewe uliomba, ulisimama kwenye nafasi yako kumwombea huyu mtu? Tutaulizwa chakula kile ambacho ulikuwa unamlisha wewe kama mchungaji, ni chakula ambacho kinamfaa huyu, kingempa maarifa ambapo ingemshinda ibilisi katika kuanguka. Tutaulizwa sisi wa kwanza. Tunaangaliaga upande mmoja tu wa yule aliyokosa, kumbe kuna upande mwingine ambao unatuhusu sisi. Sasa sisi tutasimama kwenye mitandao, tutaweka picha za huyo mtu, tutasema ameanguka, tutamnyoshea vidole, tutaweka mambo kibao, tutasema shetani amemshinda, sijui, yani tutaongea vitu ambavyo mwisho wa siku vitamnyoshea yule mtu kidole bila kuangalia boriti zilizokuwa ndani ya macho yetu. Tutakuja kuulizwa. Sasa unakuta kwa mtu mmoja kuanguka kuna kundi la watu, pengine watu 100, pengine watu 50 watakuja kuhukumiwa kwa kile ambacho kimemtokea huyo mtu. Na ndio maana njia iendayo uzimani ni nyembamba, imesonga songa. Mungu atusaidie sana kuweza kuelewa maarifa haya aliyotuachilia, na tuache kuwanyoshea watu vidole linapotokea shida kama hii. Tunapomwona mtu ameanguka, tuanze kujiuliza sisi, hivi mimi niliwahi kumwombea yule mtu, au uliomba mara ngapi? Au sikuta uliomba mara moja ukamwacha, ukaomba tu juu juu ukamwacha, na au hata ukuomba kabisa, nilifikisha ule ujumbe, mimi kama mchungaji nilijua changamoto zake, nilishughulikia vipi, mimi kama mshirika nilibeba mzigo wake, pengine amekaa yule mtu na mizigo akaona hana msaada, ikamsababishia kudondoka kwenye dhambi. Sasa Mungu atusaidie sana kuelewa nyakati tunazoishi. Hapa ndipo shetani waga anajitwalia utukufu. Tunapoanza kumsema mtu, kumsengenya, hatujui na sisi ni mlango ambao ibilisi anapita kuwakusanya wengi, kuwapeleka katika ufalme wake, kuwarudisha nyuma. Na ndio maana wengi inapotokea machafuko utaona watu wamechafuka, wamechafuliwa. Tatizo ni nini? Tumekosa maarifa. Tukiwa na upendo tutajiuliza na tutasikitika, na sio kuanza kunyoosha vidole. Shalom, shalom.